Jeshi la Polisi mkoani Simiyu limepewa muda wa siku 3 kuhakikisha linawasaka na kuwakamata watu wote wanaohusika katika wizi wa taa za barabarani wilayani Maswa zilizowekwa na wakala wa barabara TANROADS mkoani humo. Agizo hilo limetolewa leo na mkuu wa mkoa wa Dkt. Yahya Nawanda kwenye kikao cha bodi ya barabara mara baada ya meneja wa TANROADS mkoa Mhandisi John Mkumbo kutoa taarifa za wizi wa taa mbili katika wilaya hiyo.
Changamoto ziko, ni changamoto ambazo zinajirudia, lakini ilijitokeza changamoto nyingine katika nyingi ambazo tumekuwa tukizitaja, pamoja na uvamizi wa hifadhi barabara, utupaji wa taka ovyo, kupitisha mifugo, watumia barabara kutokutii sheria, lakini ilijitokeza changamoto ya wizi wa taa za barabarani, taa tunazosimika. Taa hizi ziliibwa Maswa. Sasa tuko katika tulishirikiana na wenzetu wa jeshi la polisi, wanaendelea kutusaidia.
Ni kweli taa mbili ziliibiwa, OCD analifanyia kazi, lakini ambacho tumekisema, wakati mwingine ushawishi wa kuiba hizo taa unafanywa, lakini tuliwasiliana na meneja wa TANROADS kwamba zile stud, sijui wanaita stud sijui na nini, waziribit ili zisifunguliwe. Zikiwa porini, mtu anakwenda usiku wa manane anafungua, akishafungua anaangusha ile nguzo, anachukua kile kinani cha juu cha sola. Kwa hiyo tumeshauriana na manager wa TANROADS na TARURA, zile taa ambazo ziko mbali na mji waziribiti kwa kuzichomelea ili pasiwepo na ushawishi wa mtu kukaa na kufungua.
Mkuu wa mkoa akaonyesha kukasirishwa na jambo hilo kisha kutoa maagizo kwa jeshi la polisi.
Rais anatuletea taa, alafu kuna wengine wanaenda wanafungua tena taa, wanachukua, yaani wao wanaona hamna, haiwezekani. Kwa hiyo RPC ufuatilie hili swala na OCD ufuatilie. Na leo kabla ya kikao cha RCC tutakuwa wote, unipe taarifa hapo tumefikia wapi na hao watu tumewakamata, na nakuagiza tuwakamate watu ndani ya siku 3 nakupa. Polisi mkiamua mnaweza. Hatuwezi kuruhusu haya mambo jamani. Hamna, hata haiwezekani hivi. Mheshimiwa Rais anatuletea taa, alafu kuna wengine wanaenda wanafungua ili wakaweka wapi majumbani kwao.
Katika kikao hicho, wabunge wakaeleza hali ya barabara mkoani humo.
Za TANROADS kwa kuwa zinapokea fedha sawa ile ya TANROADS, kwa nini sasa zisiidhinishwe tukaacha kuziita zinakaimiwa? Kwa sababu tunaelewa TARURA wameshatengeneza mtandao mkubwa zaidi wa zile kilomita zilizokuwepo upo zaidi. Kwa nini sasa zile wasiidhinishe? Alafu nitaka kujua ni mpango upi sisi kama mkoa, zile barabara zenye status ya kuchukuliwa na TANROADS, kwa nini sasa zisichukuliwe ili tuweze kubakia sasa na mzigo mdogo, ziweze kupata fedha za kutosha za kutengenezwa na TANROADS.
Meneja wa TANROADS, wewe unakaa kule kwetu sasa, au ndio ule mfumo wa Kisukuma kwamba nyumbani kwako usitengeneze uende kwingine? Sasa nako pale kwako unapotoka pale kwenda makao makuu, utusaidie kutengeneza zile barabara. Ule mji wa Luguru ndio mji wa kwanza wa kibiashara katika mkoa wa Simiyu miaka ya nyuma ukiitoa Maswa. Sasa nakushukuru umenipa taa pale Nyamalapa, hongera sana, umefanya kazi nzuri sana, Mungu akubariki sana. Sasa maeneo hayo siwezi kukuelezea zaidi kwa sababu naishi kule. Ni vyema tu maeneo mengine ukayaongezea kuyapa taa ili kusudi huduma ziendelee, lakini na usalama wa wananchi kwenye maeneo wanapofanya biashara iwe nzuri zaidi. Mfano pale Luguru, unajua kabisa ni barabara yako, tunajua mipango ni mingi unayo, lakini ukisaidia itatusaidia sana kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo kwenye maeneo haya.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli Au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.